Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 5 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Neema yako idumu kutuongoza na kutulinda vema katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema mwongozo ulio hai wa Mkristo. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, sura ile ya 3 na ile aya ya 16. Neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki. Nimeonyeshwa kuwa watu walio na ufahamu wa ukweli na bado wanaruhusu nguvu zao zinyonywe na maslahi ya kidunia sio waaminifu. Hawatoi fursa kwa njia ya matendo yao mema kuangaza nuru ya ukweli kwa wengine. Karibu uwezo wao wote unatolewa ili wawe makini. Watu wenye ustadi mkubwa ulimwenguni wanasahau kuwa talanta zao walipewa na Mungu, wazitumie kutegemeza kazi yake. Ikiwa wangekuwa waaminifu kwa wajibu, matokeo yake yangekuwa ongezeko kubwa la roho kwa Bwana. Lakini wengi wanapotea kwa sababu ya kutokujali kwao. Mungu anawaita wale wanaoyajua mapenzi yake wawe watendaji wa neno lake. Udhaifu, kujitoa nusunusu na kuto kutoa uamuzi huamsha mashambulizi ya shetani. Na wale wanaoruhusu tabia hizi kukua wanachukuliwa bila msaada na mawimbi makali ya majaribu. Kila mtu anayelikiri jina la Kristo anatakiwa kukua hadi ukamilifu wa kimo cha Kristo, mwongozo ulio hai wa Mkristo. Wote tunahitaji kiongozi wa kutuongoza katika maeneo mengi tata katika maisha, kama vile nahodha anahitaji mwongozaji ili kukwepa mahali palipo na mchanga au mto wenye miamba sakafuni. Na ni wapi tutampata huyu kiongozi? Tunakuelekeza ndugu mpendwa kwa Biblia. Ikiwa imevuviwa na Mungu, ikiwa imeandikwa na wanadamu, inaelekeza kwa uwazi na usahihi mkubwa majukumu ya wazee na vijana. Inainua akili, inalainisha moyo na inaleta shangwe na furaha takatifu rohoni. Biblia ni kiwango kikamilifu cha tabia. Ni mwongozo usiokosea katika mazingira yote, hata mwisho wa safari ya maisha. Ichukue kama mshauri wako binafsi na kanuni ya maisha yako ya kila siku. Kila njia ya neema inapaswa kuboreshwa kwa bidii ili upendo wa Mungu ujae moyoni zaidi na zaidi, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki. Maisha ya Kikristo lazima yavae mifumo yenye nguvu na yaliyo imara. Unaweza kufikia kiwango cha juu kilichowekwa mbele yako katika maandiko, na mnalazimika kuwa watoto wa Mungu. Hamwezi kutulia, ni lazima msonge mbele au mrudi nyuma. Inawapasa kuwa na maarifa ya kiroho ili mnaweza kujazwa ukamilifu wa Mungu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza ikiwa udhaifu, kujitoa nusunusu na kutokufanya uamuzi hualika mashambulizi ya shetani, ni jambo gani nahitaji kubadili katika maisha yangu ili kushinda hila za shetani? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi. Mungu akubariki.